KASACO TV, we make it happen.
Oye. Jamani, mimi nashukuru sana na nianze na shukrani kwa wadhamini wa timu ya R1 popote pale walipo. Naomba kamati ya R1 mnifikishie shukrani zangu kwa wadhamini wa timu ya R1 kwamba waendelee kuwa na moyo kama na huu. Pia nishukuru sana kwa kamati tendaji ya timu ya R1 kwa kazi kubwa, kuanza ligi mwanzo makundi hadi kuchukua kombe si jambo rahisi. Imefanya kazi kubwa sana. Bila kuwa na mshikamano na ushirikiano hamngefaulu, lakini Mungu amesaidia. Mungu awabariki kamati, muwe pamoja kwa ligi zingine. Pia acha nishukuru hao wenye timu, mashabiki, wadau wa timu ya R1, hao wanapiga mbwerere mbwerere kwenye viwanja, hawalali, wanapigana hata kwenye viwanja, kwa sababu sasa hivi viwanja vimechimbwa chimbwa, vina mifereji, vina bwawa. Hao mashabiki wanalinda viwanja usiku, wanapigana, hao wanatetea heshima ya timu. Kwa hiyo mashabiki popote tulipo, tujipongeze kwa makofi. Kazi kubwa hii kushangilia timu ya R1 na kuchukua kombe. Vile vile acha nipongeze wazee wa kijiji. Bila wazee wa kijiji, naamini kamati na wale watoto wetu hatuwezi. Mungu awabariki sana wazee wa kijiji cha R1. Wacha nije kwa wageni rasmi wa sherehe hii. Hao ni makochas pamoja na madakta pamoja na wachezaji, ndio tunaita benchi la ufundi. Mngesimama jameni, mngesimama. Simameni jameni. Jameni, hawa ni washukuru sana, lakini baada na maongezi yangu tutapita kidogo tucheze hata dakika mbili tu ili kufurahia hichi. Mmefanya kazi kubwa, Mungu awabariki sana. Lakini ligi ni shauri au vijana wetu kwa mambo matatu. La kwanza, tujue wazi kwamba mpira ni ajira, mpira ni kazi, mpira ni utajiri, mpira ni afya. Kwa hiyo ukiweka kiburi unaharibu future ya mpira wa miguu. Kwa hiyo niombe, ligi ipo mbeleni hapa, baada ya wiki moja na nusu tunaanza ligi nyingine. Mimi nikuombe usiweke kiburi, tekeleza mwalimu anavyokuelekeza, mkubali, fanya anavyotaka yeye kama mtaalamu, kwa sababu makocha wenu tayari wamesoma FIFA coaching, wanaweza. Na ndio maana mimi nimefurahi sana R1 kuchukua kombe ni lazima, kwa sababu walikuwa na walimu wasomi tayari wamepitia elimu ya ukocha. Mungu awabariki sana makocha. Jambo la pili, niombe wachezaji kwamba tupendane, tusiachane, tushikane mkono ili tufanye vitu vizuri zaidi. Ukipata kitu jaribu kumtikisa mwingine, mchangie, hapo tutaweza. Lakini tukiwa kila mtu kibinafsi hatutaweza kuendesha kilabu hicho. Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kupambana. Najua timu daraja la kwanza 32, sasa wewe kuchukua kombe, nafikiria wengine wamekereka sasa hivi na wenyewe wanajipanga. Naona kwa kombe lijalo wa KASACO, mdhamini pia ni KASACO, na nafikiri ada au dau limeongezwa na wachezaji bora, naona hakutakuwa vya kuchonga tena, itakuwa vya kisasa. Kwa hiyo tuombe kwamba tupambane ili tufikie malengo. Wenzetu wa Kibu Dennis walianza hapa, kwa nini wewe?